Wananchi wengi wanasema Geoffrey Mosiria is doing a good job. Are you aware?
Of course, he's my chief officer. I'm very happy with him. I'm happy with all my chief officers. Na yeye anajituma, anajituma kabisa.
Why not promote him
To what?
to mtu ambaye anapata salary kubwa?
He's effective where he is.
Because I see that guy at night.
Yeah. You know, and now
Yani hakuna you don't reward competence.
no, you reward.
Sakaja.
There are many ways to reward, but sasa ni kama mtu anaendesha basi vizuri, umpromote akuwe sasa anaendesha ndege or something.
Kwa sababu at times namuona akiwa harassed.
Lakini basi ndio inahitajika. No,
And he's justified. Ameenda mahali, things.
yeah, no, he's a good officer.
Yeah.
He's a very good officer. Ni kijana wangu, ni kijana nimekuwa naye tangu akiwa kwa university Sono. You know, I mentored many of them when I was a student leader. Kisha alikuwa kwa county, by the way, alikuwa kwa county ya Nairobi under Governor Sonko at a very junior position.
Okay.
Very junior. Na mimi nikamu identify. After the campaign, I gave him, aliruka sijui how many levels. He was a junior officer at Pumwani. Now he is a chief officer. That is a good promotion. And when something is working, you don't stop it. You let it continue.
You don't promote to incompetence.
You don't promote to the level of incompetence. No, he's very competent.
Sasa
Hata leo amenirepresent kwa mkutano ya mambo ya Nairobi Rivers. He has a good team behind him. Because also Nairobi is not a one-man show.
By the way, hiyo Nairobi River umefikisha wapi?
Ah, inaendelea mzuri.
Kusafisha.
Ah,
Kwa sababu kuna watu wanasema kwamba kwa nini usianze huko Uderi?
yo.
Tunaanza tu hapa tu.
No, I mean, si ni professionals that advise us on what to do.
Taarifa kubwa leo,
Okay.
Naam.
nimeona kwamba ndugu yetu Geoffrey Mosiria ametolewa kwenye department ya environment, amepelekwa kwenye maswala ya wananchi na service delivery. What say you?
Masuala ya public engagement sijui yale na delivery.
Ndio.
Manake bosi wangu nimeona hizo taarifa.
Naam.
Mosiria Geoffrey move from environment to citizen engagement and customer service.
Yes.
Aliyepewa environment mwanangu ni jamaa fulani ambaye anaitwa Ibrahim Otieno. Ibrahim Otieno. Yeye alikuwa medical service facilities akapelekwa environment, alafu sasa Mosiria akapelekwa environment. Bro, kuna semi mbili.
Ndio.
Kuna wale ambao wanasema kwamba when it's working do not change it.
Yeah.
Kuna ambao wanasema kwamba when it's working you can tweak, don't fix it.
Don't fix it.
Na kuna wanasema kwamba you can fix it for it to be better. Mimi naweza sema kwamba Mosiria ametekeleza majukumu yake vizuri.
Okay.
Na mbali na kwamba ameandikwa kazi na kaunti ya Kanairo, pia alikuwa anajituma katika masuala pia kusaidia wananchi katika sehemu moja au nyingine, wale ambao wameathirika jambo moja lingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
I don't know what informed these changes, but mimi ningekuwa Sakaja singemtoa Mosiria pale.
Naam. Ndio.
Na kaida Mosiria kumpata kwenye simu yanakuwa ngumu sana.
Inakuwa ngumu, eh?
If it were me, singemtoa Mosiria katika hiyo environment.
Ndio.
Kwa sababu bro, unaona ile mabango yote ambayo yalikuwa yanasumbua CBD.
Naam.
Yaani unatembea katika building, yani kuna mabango, hata mtu akikwambia bwana kwa mahali fulani umuone, mabango mengi yametolewa.
Ndio.
Kumesafishwa, kuna environment inakaa safi, kuna dustbins. Mbali na hiyo, yani kuna yani ilikuwa ina work under Mosiria.
Okay.
I hope this new person will come with the same zeal. Hata noise pollution pia unaona kwa yani saa 8 saa ngapi usiku, zeni ni off duty hours, lakini ako kazini.
And energy. Ndio. Let me ask you, Billy.
Naam.
Do you think kwamba Mheshimiwa Mosiria hakufuata zile sheria za 48 laws of power, quote shine? Unaambiwa do not outshine your boss.
Sasa mimi unajua pia kuna mabosi wengine wananishangaza.
Ehe.
You know, umeniandika kazi.
Ndio.
There's no day I will be you because you're paying me that salary.
Ndio.
Without that salary siwezi fanya ile kazi umenipatia.
Okay.
So I just think ukipatia mtu kazi akitekeleza vizuri, mwache atekeleze. Unajua tatizo kuna bosi wengine mtu ame overwork anamtusi.
Ala.
Yaani anamscold for overworking. Like Unaogopa nini? Because hakuna mahali nimeona Mosiria amesema kwamba anataka kusimama. Maybe tu aseme aliona popularity inakuwa kubwa ina outshine.
Ndio.
Unafahamu? But kama kweli ilikuwa popularity inakuwa kubwa na outshine, angemtoa kabisa, lakini amembadilisha. Amembadilisha na pia bado atakuwa na masuala ya kuengage na wananchi, pia atakuwa yale yale tu.
Ndio.
Shida ni kwamba this person that is coming asiregeshe kule Misri. That's our appeal.
Okay.
Huyu Ibrahim Otieno awe na nguvu ile ile ambayo Mosiria alikuwa nayo, tusiregee Misri, otherwise Nairobi itakuwa iwak.
Naam. Manake ni juzi tu Mheshimiwa Sakaja alimsifu sana Mosiria. Akasema anafanya kazi yake diligently.
Yeah.
Siku mbili na kipande ashambadilisha.
Na unajua bro, like wafanyekazi wanaofanya kazi huwa wanapatia boss a very easy time.
Naam. Ya.
Wale wasiofanya kazi ndio inabidi boss anakuwa on your neck every day. Japo kuna boss wengine japo hata kufanya kazi bado utakuwa, yani wanapenda micromanagement. Lakini kama Sakaja alikuwa amemwacha afanye kazi yake.
Afanye kazi yake.
So maybe kama ameogopa, I don't know.
No, political analysts wanasema kwamba na wanafilosofia wanasema kwamba always make those above you feel comfortably superior. So labda anaona da
Ukimwacha huyu fashikani na Babu Owino,
anakuja sana huyu. Da.
Zingine zinakuanga breaking news, lakini hii nayo ni happy news.
mimi kuishi.
Hata sitamalizia usingizi. Nasikia ati Geoffrey Mosiria amefanya aje? Kwa majina ni Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa kigatuzi la zinga la banda la Nairobi. Hey! Sasa utakuwa unaongelea wapi? Labda ukuwa unaingia kwa hoteli sasa. Anyway, sasa unaweza ongea tu juu ushazoea. Si hata tu unajua silifika mahali Geoffrey Mosiria tukakuzoea. Kwa majina ni Geoffrey Mosiria, katibu mkuu mazingira ya jiji la Nairobi. Guys, sijui nasikia ati Geoffrey Mosiria ameachishwa kazi ama amefutwa ama amekataa kazi, sielewi. Weenda tu pale juu search Geoffrey Mosiria. Ndio hivyo, yenye utapata iko hivyo. Enda sijui amefanya nini Geoffrey Mosiria amefanya nini. Nasikia Geoffrey Mosiria amefanya nini? Enda pale kwa search bar, andika tu Geoffrey Mosiria. Yenye utapata ukuje utuambie umepata nini jamani. Tunaambianga nothing lasts. Hizi vitu zote za dunia zinapita. Ingawaje tulishasema hata kama ni za kupita, at least zimepitia kwa Geoffrey Mosiria. Mimi naambiaga kuna kitu babangu aliniambiaga. Unaona siku yoyote, wacha niwaambie for free. If you wanna hate me, if you wanna beat me, beat me. Mtu yote mwenye ameajiriwa atafutwa. So long as umeajiriwa, hata we kama unaona hii post, si umeajiriwa, juu utafutwa wakati wowote kama Geoffrey Mosiria. Simaanishi Geoffrey Mosiria amefutwa, lakini enda tu pale kwa search bar. It is what it is, eh? Na mnifollow mkuje tupate followers.
Geoffrey Mosiria. Sasa Geoffrey Mosiria amereshuffliwa akapelekwa kwa sekta ingine tofauti. Geoffrey Mosiria alikuwa anafanya kazi yake vizuri sana. In fact, that was exceeding expectations. Now, lessons. Ukipewa kazi mahali popote, alafu unaona uko na a lot of potential na unafanya kazi una surpass mkubwa wako, because watu walikuwa wameanza kufikiria Geoffrey Mosiria ndio governor wa Nairobi. Eh? Ukiona umepewa pewa kazi mahali, ukijaribu kuona una surpass mkubwa wako, kanyakia break. Because mi najua, sijaambiwa, lakini najua hiyo ndio imefanya. Hakuna vile utapita pita mkubwa wako, hakuna vile uta exceed expectation na mkubwa wako anapata below expectation. Hakuna vile itakaa hivyo. So hiyo ndio lesson. Always never do better than your boss. Do you understand? Eh? Always kanyakia break. Sasa hivi najua kuna wale watu wamefurahia. Wale watu Geoffrey Mosiria alikuwa anaenda huko na kale kakitu kakelele, kakupima kelele, wana celebrate because anyway hakuna mtu mwingine anaweza fanya kazi hivyo. Geoffrey Mosiria was just the best. So hiyo makanisa, clubs, sijui nini na nini, they are celebrating. Na kuna wengine pia they are feeling bad. Wanasikia vibaya kwa sababu wanaona Geoffrey Mosiria amefinyiliwa. So anyway, it is what it is. Imefanyika vile imefanyika, but according to me, hiyo docket ilikuwa ina fit Geoffrey Mosiria. Mosiria, umefanya job poa na angalau angekupea muda uendelee kufanya kazi. But anyway, hivyo ndio kuko.